Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tusrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama. Innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema anazotuneemesha kila leo. Kubwa katika neema hizo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mimi na nyinyi kuwa tumeipata Ramadhani ya mwaka huu 1443 sawa na 2022, na leo tukiwa wengi wetu katika chungu cha 28. Tusemeni alhamdulillah, kwa sababu wenzetu wengi wengi sana hawakuipata, lakini kuna walioianza hawakufika hata kati au mwisho wa 10 la mwanzo. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia binafsi pia pamoja nanyi kuzunguka mwaka kamili. Nakumbuka tarehe kama ya leo kwa kalenda ya Hijiria mwezi 28 1442 nilikaa hapa mwaka jana kukalia kiti hiki mbele ya meza hii mbele ya hadhara zenu tukufu katika kipindi hichi cha Busati la Mtoto, mzunguko wa mwaka mzima, mwezi 28 mpaka leo 28. Tusemeni tena alhamdulillah. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa la kushukuriwa sana. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuutumie vizuri umri wetu. Nianze mapema kabisa kuwashukuru pamoja na kuwaombea Mwenyezi Mungu wale wote ambao wanahakikisha kukiendesha kipindi hichi kitukufu ambacho naweza nikasema ni kipindi cha kimataifa.
Sallu ala nabi.
Hivi sasa live hii inaonekana dunia nzima kwa kila mwenye kukusudia kutuona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri. Wa min ra'sihim mzee wetu Sheikh Said bin Salim wa Bakhresa. Ni gharama kubwa sana kuendesha kipindi kama hiki kwa mwezi mzima, malayini mumaria, maelfu ya mapesa yanatumika. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, na tupate wengine Waislamu wenye uwezo ambao Mungu awatie moyo wafanye juhudi kama hizi. Tunajua wako wengi, lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawasukuma katika upepo wa kutumia pesa zao na mali zao katika kuendesha mambo ya kheri kama haya. Lakini niwashukuru pia na kuwaombea Mungu viongozi wa msikiti huu kwa mengi tu, kubwa kuendesha kipindi hiki, lakini la pili kuniamini mimi ndugu yao Walidi Alhad Omar Kawambwa, kwa sababu wakati huu umebadilika sana, umebadilika. Kumpa mtu chombo hiki ukamvisha na ukamweka mbele ya kamera kama hivyo ili aongee na jamii, umemwamini sana.
Sallu ala nabi.
Dunia imebadilika. Unaweza ukamkabidhi mtu chombo hiki ndani ya sekunde moja akauchafua ulimwengu kiasi hatuwezi kurudi.
Tena pale ulipokuwa zaidi ya mabilioni ya miaka.
Sallu ala nabi.
Kwa neno moja tu naweza kukaa akasema neno moja tu mpaka tukitaka kurudi kule tulipokuwa ikawa tabu sana, lakini wameniamini kwamba tulivyofanya mwaka jana watu wamevutika, watu wamepata faida na kuna athari yoyote iliyopatikana. Semeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mwisho, ili nisimalize muda huu, ni washukuru na nyinyi mliojitokeza baada ya kusikia ndugu yenu Walidi Alhadi atakuja kufanya chochote leo hapa. Mmeniamini sana, na binadamu alivyo, kila mmoja anapenda kusikilizwa na anapenda kutajwa.
Rudia.
Mungu namna alivyotuumba binadamu, kila unayemwona anapenda kusikilizwa yeye tu na anapendwa atajike yeye tu, lakini ikawa kwamba hapana, sisi tumsikilize Walidi, tumuone, tumtaje Walidi, sio jambo dogo.
Naam Sheikh.
Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, awatengenezeni mambo yenu, lakini aizikubali swaumu zenu na ibada zenu tofauti mlizozifanya katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu azitie nuru, ziwasaidie huko mnapokwenda nyinyi pamoja na sisi madhaifu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada yetu mezani, maisha baada ya Ramadhani. Mimi nitangulize kusema, kila ninaposema pointi nimezoea kusema tumswalie Mtume Muhammad au mswalieni Mtume Muhammad. Mnivumilie, kila nikisema neno hili nimejizoesha, basi litatoka tu, na tukisema hivyo tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha baada ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake yeye mwenyewe ameufanya mwaka uwe na miezi 12, na sote tunaijua inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Haya ndio maneno anayosema, idadi ya miezi kwa mahesabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 ili ukamilike mwaka. Ili tufikie katika mwaka mmoja ni lazima tuanze na sekunde, zihesabike hizi sekunde zifike 60, tutapata dakika moja, na hii dakika zikifika 60 tunapata saa moja. Masaa haya yakifika 24 tunapata siku moja. Siku hizi zikiwa 7 tunapata wiki, na wiki zikiwa 4 tunapata mwaka, tunapata mwezi, na miezi ikiwa 12 tunapata mwaka. Mzunguko wa mwaka unamaanisha ni mwendo wa mwanadamu na mambo yake hapa ulimwenguni. Kwa lugha nyingine, katika neema kubwa anazotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile sekunde moja ambayo zikazidi mpaka inafikia kuwa mwaka mmoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuwekea wazi pale aliposema, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa watu wangu ambaye ndio mimi na wewe ni kati ya miaka 60 na 70. Akasema wachache huvuka hapo. Wanachuoni wanasema umri wa sunna, yani umri hasa wa sisi watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miaka 60. Kwa mahesabu niliyoyasema, miaka 60 atakayojaliwa mtu, maana yake ameishi hapa ulimwenguni siku 21,600. Siku 21,600. Wanachuoni wanasema hivyo. Mimi nilokaa hapa katika siku 21,000 tangu na 600 zilizobaki hazizidi 4,000.
Hazizidi 4,000. Nimeanza hivi kusudi ili tuone maisha baada ya Ramadhani. Tunataka kuzungumzia maisha baada ya Ramadhani. Rudia hicho nilichokisema. Kuna sekunde ambayo zikizidi unapata dakika, zikizidi kidogo unapata saa, zikizidi unapata siku, wiki, mwezi, mwaka. Na miaka hiyo ni 60 tu. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema wachache watakayevuka miaka 60. Hebu hapa waonyeshe mikono mliovuka miaka 60. Hamna. Na yule bwana kule, 1, 2, 3, 4. Umeona uchache. Ukitaka kuzungumza na watu, zungumza vitu so kari vinavyoonekana. Hawafiki watu 10 hapa waliovuka miaka 60. Hiyo ni misdaki ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake sisi umu umu tu 40, 42, 60, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa qalilun ma antum, wachache tu. Maisha baada ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujua ukweli huo kwetu kwamba sisi hapa ulimwenguni hatutokaa sana, tutafika wakati tutaondoka, na tukishaondoka hapa kwa njia ya kifo, sio kwamba ndio mambo yamefanya yamekwisha. Bwana mmoja anasema walau anna law mitna turikna lakana almautu kulla rahati likulli hayy, lakana almautu rahata kulli hayy. Ingekuwa lau sisi tukifa tukienda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaachwa, hakuna lolote. Ukifika kwa Mwenyezi Mungu hakuna, basi ingekuwa hakuna raha ya maisha zaidi ya kifo. Ingekuwa ukipatwa na qalaqi nafsi, stress, matatizo, hutokimbilia sigara wala kwenda bichi wala kusafiri, unajiua tu ili ukastarehe, kwa sababu maisha hapa ni matatizo. Lakini sisi tukifa, suilna, tutaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema zote alizotupa Allahu Jalla Jalalu atakwenda kutuuliza, na matokeo ya maswali hayo ima peponi, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, au motoni, Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kali ya moto. Kwa jambo kama hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea vitu vitakavyotuongezea pato pale tutakapoulizwa, tuende ilhali na mzigo mkubwa. Mswalini Mtume Muhammad. Sijui inaeleweka. Nimeanza hivyo kusudi. Kuna vitu Mwenyezi Mungu akatupa ambao wanachuoni wa kitwarika wanaviita nafahati, zawadi. Kuna nafahatu shakhsia, nafahatu makania, nafahatu zamania. Tungekuwa tuna darasa pana tungevieleza. Tuzungumzie nafahatu zamania. Akatupa zama au muda, kwa sababu darasa yetu imeanzishwa na nini? Sekunde. Usisahau hapo, darasa yetu imeanzishwa na, akatujalia katika huu muda wetu wa siku 21,000 na kidogo, akatupa baadhi ya sekunde au dakika au masaa au masiku au mwezi au miezi itusaidie katika hii miaka 60, tukienda tukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe tumeifanya vizuri. Ngoja nikupeni mfano ili muelewe tunataka kuzungumzia maisha baada ya Ramadhani. Katika maisha yetu tunatakiwa tuswali kila siku. Swala ngapi?
Tano.
Tano. Alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Huu ni msikiti na hawa waliokuwa mbele yangu ni maimamu. Sawa sawa. Sidhani katika maimamu hawa pamoja na mimi kule Kichangani kuna siku nimeswalisha swala yoyote katika hizi tano zaidi ya robo saa. Hapa tumeswali alasiri, nimeangalia saa yangu mimi, Sheikh Asmani katuswalisha dakika
7
Hata 10 hatukufika. Na mtu akiswalisha dakika 10 katika hii misikiti yetu ya Kariakoo, Magomeni, Buguruni, Mbwinde, huyo atafukuzwa kwa sababu anawachelewesha watu. Sawa sawa. Iliwahi kunitokea binafsi, nilisafiri nikamwacha imamu mmoja Kichangani kiasi cha mwezi mmoja. Kurudi nikaitwa na vizee, wakaniambia bwana njoo, huyu mtoto hatufai. Kwa nini? Atatuua, anatusimamisha sana. Nikamuuliza, lazima namuuliza wewe unasoma nini? Sasa mimi nasoma Sabihisma, siku nyingine nasoma Wanaziati. Hebu soma Wanaziati, itachukua dakika ngapi? Sasa turudi maisha baada ya Ramadhani, tufardhishe swala moja inachukua dakika 15. Dakika ngapi? 15. Fanya 15 mara 5 ni saa ngapi? Ni dakika ngapi?
75
Sawa sawa na masaa mangapi? Saa moja na robo. Mungu amekupa ndani ya siku nzima masaa mangapi?
24.
24. Hivi ndani ya masaa 24 aliyokupa Mwenyezi Mungu, ukaenda kule umemwabudu saa moja na robo, ndio umemwabudu? Inafanana kidogo,
Msalieni Mtume Muhammad. Sheikh Walidi, leo umeleta science leo ya kielimu.
maneno ya kawaida.
Science hiyo.
Tumeelewa vizuri? Tujalie umeswali robo saa kila kipindi mara 5 ni saa moja na robo. Mzunguko wa siku nzima ni masaa mangapi? Kwa hiyo unakuja mwenyewe mbele ya Mungu, nimemwabudu leo saa moja na robo katika masaa 24. Sawa sawa kweli? Na hiyo ni dakika 15 ambazo hazitumiki. Je, hii dakika 7 iliyofanya hapa ya alasiri, fanya 7 mara 5 masaa mangapi? Kisha itoe katika masaa 24. Kweli utakuja mbele ya Mungu sasa nimekuabudu? Wama khalaqtul jinna wal insa illa, ndio limetimizika leo. Maisha baada ya Ramadhani tunazungumza kwa kujua sisi hatuwezi kukamilisha siku na mambo yetu. Mwenyezi Mungu akatupa hizo nafahati, zawadi, kwamba kuna sekunde hiyo ukiipatia kufanya ibada, basi thawabu zake nyingi sana. Dakika hiyo ukiipata kufanya ibada, thawabu zake nyingi sana. Saa fulani ukilipatia kufanya ibada, thawabu zake nyingi sana, au siku nzima. Ndio utakuta katika ndani ya masaa 24 kuna wakati unaambiwa ukikliki huo, ukiupatia basi umepatia kila kitu. Mathalan kipindi cha kabla alfajiri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia rakaatani qabla alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili kabla ya swala ya alfajiri zile ni bora kuliko dunia yenyewe yote inayokushughulisha na inakufanya ukajishaua na vilivyomo ndani yake. Maana sisi tunaipenda sana dunia. Basi kuna rakaa mbili kabla ya alfajiri, hizi ni bora kuliko dunia inayotupeleka mbio. Msalie Mtume Muhammad. Lakini kuna wakati wa dhuha, nyie mmesoma mnajua dhuha. Kuna wakati baada ya swala ya alasiri, ni nafha hiyo. Kuna baina al-maghribi wal isha, wanasema wanachuoni ma baina al-maghribi wal isha yaf'alu Allahu ma tashau.
Allahu akbar. Sallu ala nabi, sallu ala alhabibi Sayyidina Muhammad.
Wakati uliopo kati ya magharibi na isha ukautumia vizuri, Mwenyezi Mungu atakufanyia unachokitaka. Mwenyezi Mungu atujalie tuudiriki wakati huu ambao ni wakati mgumu sana. Mimi nafanya kazi msikitini, mtu akishamaliza kuswali magharibi haoni raha kubaki msikitini, lakini atakwenda pale nje kwenye kibanda cha kahawa akaongea ongee maneno fulani pale. Lakini watu waliojua haya ninayotaka kuyasema walizitumia nyakati zote, hasa baada ya magharibi na isha. Akiingia msikitini magharibi atoki mpaka swali isha. Tujitahidi tufanye hivyo. Usiku wa manane, sahar, Aduja, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Allahumma ij'alna minhum.
Ya Allah, Sheikh Walid, kule kushotoni kuna majaji wa Qur'an, Sheikh Ali Asa. Hebu simama Sheikh Ali. Hao ni wale katika majaji wakubwa katika mashindano ya Qur'ani yanayofanyika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote, huwezi kuwakosa. Sheikh Ali Asa, simama. Sheikh Ali Asa si tu jaji, alikuwa khiriji kule Sudani. Mashaallah. Alhamdulillah, Sheikh Ali Asa wakati tunasoma tunafikiri yuko katika mashindano, ushamuona anatikisa kichwa hivi. Asante Sheikh.
Allah, Mwenyezi Mungu anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie katika hao, siku ya Kiyama watakuwa katika mabustani na chemchem. Wanafanya nini? Akhidhina ma atahum rabbuhum, wanapokea na kuchukua alivyowapa Mola wao. Unajua hakuna kitu kama kupokezwa zawadi. Unasimama, mheshimiwa ndio anaku. Unaonaje siku unapokea zawadi mbele ya Mheshimiwa Rais? Sasa hapa mheshimiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anawapokeza watu akhidhina ma atahum rabbuhum. Kwa nini? Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kwa sababu hawa kabla ya kupewa hizi zawadi leo walikuwa ni watu wema. Mungu atujalie katika watu wema. Walifanya nini? Kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, walikuwa usiku. Tena imetangulizwa qalilan, sio kanu. Kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, yani utaratibu wa kupanga maneno sio hivyo, umeelewa? Kanu ma yahjauna min al-laili qalila, walikuwa usiku, lakini kanu qalilan min al-laili ma yahjaun. Na tuko darasani tulieleza sana kwa nini imetanguliwa kanu qalilan, kuonyesha kwamba hapa Mungu ametaka kukusudia usiku, tena usiku wenyewe qalilan, sio kanul qalila. Wakina Sheikh Asmani wanajua usiku mwingi ma yahjaun, ndio walikuwa kidogo wakilala usiku kidogo. Wanadamu wanalala kidogo duniani. Duniani mwanadamu analala kidogo, kwa sababu kaburini atalala sana. Cha ajabu, mimi na wewe duniani tunalala sana, sijui kaburini itakuwaje. Tena unakusudia sasa nakwenda kulala na unaweka kibao mlangoni, don't disturb me, I'm gonna sleeping, usinisumbue nalala. Mwanadamu duniani halali sana, qalilan kanu qalilan min al-layl.
Kwa nasi ya Qur'an
Tumeelewana vizuri? Na wajanja wote hawakulala usiku, walilala kidogo. Bwana mmoja aliwahi kusema katika abiati, napenda sana, watu fulani walikuwa wakishindana shindana naye wakisema huyu ni mwenzetu, wakisema nani mwenzetu?
zetu.
Akasema mimi mwenzetu, mwenzenu katika nini? Kweli mwenzenu, lakini katika ubinadamu au kabila moja au tunakaa mtaa mmoja au wewe mwanamume na mimi mwanamume, au mwenzenu katika utaifa. Akaubabadua kwamba mie sio mwenzenu katika kila kitu. Asema abitu saharana duja watabituhu nauman watabghi baada dhaka lihaqi. Sasa mimi usiku nalala macho, we unalala kweli. Mimi usiku nalala macho. Unajua kulala macho yani nalala kichina china, we unalala mpaka vitu vingine vinakutoka. Watabghi baada dhaka lihaqi, kisha baada yako nataka mimi niwe mwenzako. Msalieni Mtume Muhammad, msalieni Mtume Muhammad.
Allahumma salli
Anasema mimi usiku nalala, nafanya kazi za ilmu, natwalii, natunga, nasahihisha masail, na muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio kulala kwangu. Wewe unalala kwa kujifungulia neti na kuwasha dambu na kuzima taa, kisha wewe utakuwa sawa sawa na mimi. Turudi kule, Kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, walikuwa usiku wanalala kidogo sana. Wanafanya nini? Wa bil ashari hum yastaghfirun, usiku walikuwa wakifanya kazi ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu usiku ndiyo kila kitu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa hapa ilikuwa ni kutaja nafahati za Maria asubuhi, wakati wa dhuha, alfajiri kabla ya swala, baina al-maghrib wal isha, wakati wa alasiri ule. Nyakati zote hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea ili kuiongezea thamani sekunde yetu. Darasa yetu inaanzia kwenye sekunde. Mwenyezi Mungu atujalie. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, inna li rabbikum fi dahrikum nafahat fataarafu laha fa'asa ahadukum tusibuhu nafha fala yashqa ba'daha abada. Msalini Mtume Muhammad anasema Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupeni katika hizi sekunde na umri wenu na nyakati zenu, amekupeni nafahat, zawadi. Zitumieni, zitafuteni, mzipate zawadi hizo, kwa sababu inawezekana mmoja wenu akaswadifu kupata nafha moja tu ikawa ndiyo sababu ya kutokuwa yeye muovu tena. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Katika hayo Mwenyezi Mungu akatupa miezi minne mitukufu, ile ni nafha zile. Akauchomoa mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ndani yake akaipachika Lailatul Qadri. Zote hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha namna gani hataki sisi twende motoni. Unakosa alfajiri, unakosa dhuha, unakosa alasiri, unaikosa magharibi, unaikosa usiku wa manane, unaikosa miezi minne mitukufu, unaikosa Ramadhani, unaikosa Lailatul Qadr. Ni mtu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum tadkhuluna aljanna, nyote mmetayarishwa kuingia motoni, peponi, illa man aba, isipokuwa aliogoma yeye mwenyewe kwa kiburi chake, hataki kwenda peponi. Kullukum tadkhuluna aljanna, nyote mtaingia peponi, illa man aba, isipokuwa mwenye kukataa. Masahaba wenzetu walikuwa wanapupa ya kutaka kujua, wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa man aba ya Rasulullah, ni nani aliyokataa au atakayekataa na asiyependa kwenda peponi? Sikiliza fasaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba yeye ni raufu rahim. Anasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi katika maelezo kama haya ninayoyasema hapa akayatumia, huyu ataenda peponi. Wa man asani, na atakayeniasi katika maelezo kama haya, faqad aba, huyu amefanya amekataa. Angalia jumla anavyozipigisha chenga, mwenye kunitii dakhala aljanna, na mwenye kuniasi ilikuwa asemaje? Ataingia motoni. Hakusema ataingia motoni. Mdomo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umekataa kutuingiza motoni.
Sallu ala Sayyidina Muhammad.
Mwenye kunitii ataingia peponi, lakini mwenye kuniasi kakataa, aseme ataingia motoni. Mdomo wa Mtume umekataa. Bado ana mapenzi na sisi kama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya sisi kutupendelea kheri, na kheri kubwa hakuna zaidi ya kuingia peponi. Mungu atutie peponi sote. Ndipo akatuletea Ramadhani. Ramadhani iliyoelezwa sana katika durusi za mwezi wote wa Ramadhani tunaijua, ili tu tuingie katika baraka. Ramadhani ina majina mengi: Shahrul Qur'ani, Shahrul Maghfira, Shahrul Ghufrani. Kuna maghfira na ghufrani, viwili tofauti. Shahrul Baraka, Shahrul Barakati.
Sheikh hapo rudia kidogo.
Nitakutajia inshallah, ngoja tujaze jaze, utasahau.
Aya.
Kichwa chenyewe kishakomaa siku hizi. Shahrul Qur'ani, Shahrul Qur'ani, lakini shahru al-maghfira, shahrul ghufrani, shahrul baraka, shahrul barakati, vitu viwili tofauti.
Allah Allah.
Shahrul intisarat, shahrun nasri, yote ni majina ya mwezi wa shahru itqin minan nar.
Ramadhani.
Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri. Unaitwa ni mwezi wa Qur'ani, mwezi wa msamaha, mwezi wa kusamehewa watu, mwezi wa msamaha na mwezi wa ndio baina ya maghfira wal ghufran.
Samehe.
Maanake msamaha upo tu siku zote, lakini watu wanasamehewa. Msamaha upo, watu wanasamehewa. Sawa sawa na mtu fundi anautumia ufundi wake, mtu anayo ilmu inafanya kazi. Kuna watu tele wana ilmu zao, lakini je, wao wanaitumia? Mwenyezi Mungu katika Ramadhani msamaha upo na anasamehe watu.
Sallu ala nabi.
Mwenyezi Mungu katika Ramadhani baraka zipo na anawabariki watu. Mswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Majina yote haya niyaache kwanza kwa muda mfupi tuliokuwa nao, tuchukue hili jina Ramadhani ni mwezi wa ushindi, shahrul intisarat, shahrul, mwezi wa ushindi.
Intisarat.
Nani wa kushinda na nani wa kushindwa? Nikukumbushe na mmesikia kwamba ikifika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule shetani anayoitwa Ibilisi Zanzir kwa majina ya watu wa zamani, anamfunga yule aliyochukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi hawa nitawapambia dunia na nitawapoteza na nitahakikisha wao na mimi tunakuja motoni. Mwenyezi Mungu akaambia wachukue, illa ibadiya al-mukhlasin, isipokuwa wale waja wangu wenye kujitakasa niliowatakasa huwawezi. Ibilisi jamani, kachukua ahadi hiyo. Ndio Mungu akasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu, mwenye shetani ni adui yenu na nyie mfanyeni kuwa ni ndani ya Ramadhani yule hayupo, anamfunga. Na milango ya moto Mwenyezi Mungu anaifunga, anafungua milango ya pepo, anakuacha wewe na pepo. Msalie Mtume Muhammad. Shetani kanamfunga kwa lugha ya kule, shetani kanamfungia moto, kanaufunga, anakuacha wewe na pepo. Sijui umeelewa? Yaani kama mpirani umempata refari anakuambia jiangushe kwenye boksi, jiangushe hapo, mimi nitafunika. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Ramadhani shetani anafungwa, sawa?
Tumsalie Mtume Muhammad.
Moto milango yake yote inafungwa, unabaki wewe na milango ya pepo iko wazi. Ni mwezi wa ushindi na lakini cha ajabu, kuna watu watashindwa kutumia opportunity hiyo, watashindwa kujiangusha kwenye box, atashindwa tu na atafungwa yeye 6-0. Allahu Akbar. Kwa nini? Kuna kitu Mwenyezi Mungu akifungi nacho nini? Ni nafsi yako, nafsi ile aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'da aduwika nafsuka alladhi baina jambayk, adui yako mkubwa ni wewe mwenyewe, nafsi yako.
No. Salini Mtume Muhammad. Ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu anataka akupime. Shetani kampiga red card, alafu akakuchezesha home ground, so away, peponi. Tumeelewa vizuri? Kisha kadi nyekundu hamna wala njano hana, anakuachia wewe cheza kwao, lakini unaye timu ngumu sana, nafsi yako. Nafsi yako unatakiwa uishinde. Ndio Mwenyezi Mungu akakwambia, mimi nakwambia ufanye mazoezi ndani ya siku 30 au 29, upambane na hii nafsi. Ukiiweza hii nafsi ukaishinda, hata shetani nikimtoa kule hakuwezi tena. Narudia hapo, ndo kwenye darasa ya maisha baada
Kufa
ya mwezi wa Ramadhani.
baada ya mwezi wa Ramadhani.
Darasa yetu iko hapo. Mwenyezi Mungu anamfunga shetani, anafunga milango ya moto, anakuacha wewe na nani?
Adui wa aina yoyote, si shetani, si nani, si nani, si nani, sawa, utamshinda. Nikupe mifano. Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa ngapi? Mwaka wa ngapi? Wa pili Hijiria. Ndani ya Ramadhani ya kwanza Mwenyezi Mungu akafaradhisha jihadi. Sawa sawa. Waislamu katika tarehe 17 ya Ramadhani ya kwanza wakaenda kupambana nini? Vita vya jihadi vya Badri. Walikuwa wangapi wale? Waislamu walikuwa wangapi? 313. Maadui 1000 na kidogo. Mungu anasema katika Qur'an, qad kanat lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafira yarawnahum mithlaihim ra'yal 'ayn wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha. Allah, niko sawa sawa? Hizo rei ndio hizo majaji. Sheikh Abdullah, hizo rei ndio sawa hivyo?
Sallu ala nabi.
Na hiyo kafu sawa sawa. Hao ndio walimu zangu wa Qur'an. Qad kanat lakum, ukisema qad hawa wakuachi. Qad kanat lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, hawa mpaka te wakuachi. Anasema imekuwa dalili kubwa kwa nyinyi mliokuwepo hapa mnanisikiliza, kwa haya ninayosema ni ushahidi kwamba Ramadhani ni mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa fi fi'atayn iltaqata, katika vile vikundi viwili vilivyopigana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, kikundi kimoja kinapigania njia ya Allah, wa ukhra kafira, na kingine kinapigania ukafiri. Yarawnahum mithlaihim ra'yal ayn, hawa makafiri wanawaona wale Waislamu mfano wao wao. Hii inarudi kwa makafiri. Hawa 2000 hawa 1000 wanawaona wale 300 ni 2000. Yarawnahum mithlaihim, hawa 1000 wanawaona wale 300 ni 1000. Kwa nini? Kwa sababu hawa 300 wamekuja ndani ya Ramadhani, weshazishinda nafsi zao, weshazishinda yule adui mkubwa sana ambaye ni nafsi kashindwa. Hawapo katika ubatilifu tena, wanaingia katika medani ya vita na watu madhaifu tu, watu 1000 waliwapiga. Hebu rudia katika tarehe, haikuwa siku mala mchana, ilikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Nini siri? Walizishinda nafsi zao, wakawashinda maadui. Naweza nikakutajia vita zaidi ya 20 vilivyopiganwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwaka wa 13 Hijiria, mwaka wa 10, Al-Muthanna ibn al-Haritha aliondoka na jeshi la watu 800 akaenda kupigana na jeshi la Wafursi chini ya uongozi wa wanajeshi mkali sana asioshindwa wa Kifursi anaitwa Mahran. Walikuwa 100,000. Hebu chukua hesabu, 800 na 100,000, watu wengi, Watu 100,000. Hawa 8,000 waliwaua watu 90,000 na wakakimbia. Mahrani akakimbia na watu wake. Ndani ya vita hiyo imefanyika mwezi wa Ramadhani. Rudi katika tarehe, Ramadhani ni mwezi wa ushindi. Mwaka wa 53 wanafungua Waislamu kisiwa cha Rhodes katika bahari Nyeupe. Muawiya analituma jeshi, wanavuka Waislamu baharini, wachache wanaenda kushinda na wanakichukua kisiwa cha Rhodes. Rudi katika tarehe, wanavuka baharini kwa sababu wameshamshinda nafsi na wako wao kama wao. Kilitokea kituko na kipenda sana, wakati wanavuka, mmoja katika wale askari wa Mkondo wa maji ukamchukua ukapoteza mizigo yake. Akasema al-inaa, jamani, mizigo yangu. Jeshi zima la Waislamu likasema al-inaa, na wakarudia chombo chetu. Yule kasema chombo changu, wenzao wakasema chombo chetu. Wakaacha kuvuka, wakaanza kupigania kutafuta chombo cha mwenzao, wakakipata. Walivyoibuka nacho, wanajeshi wa kikafiri wa kimaadui wako ng'ambo wameliona tukio lile, wakasema fa idha kana hadha halu inai ahadihim fa kaifa idha qatalna minhum nafsan wahida.
Sallu ala alhabibi Sayyidina Muhammad.
Allahumma salli. Nasema hii ikiwa ndio hali ya chombo cha mmoja wao tu, je, tutakapoua mtu mmoja katika wale watatufanya nini wale? Walikimbia mwaka 53, lakini njoo mwaka 91 Hijiria Waislamu walishinda ndani ya mwezi wa Ramadhani. Njoo mwaka 92 Hijiria Waislamu walishinda ndani ya mwezi wa, kwa nini? Ramadhanu shahrul intisarat, Ramadhani ni mwezi wa ushindi. Mwenyezi Mungu ametuachia sisi na nafsi zetu. Wewe umejitahidi katika Ramadhani ya mwaka huu, umefunga alhamdulillah, na umefunga kweli Kwa maana hiyo umeishinda nafsi yako. Kuna mpaka vitu vyako vya halali umeacha kula na kuvinywa na kuvitumia. Nini maana yake pale? Umeishinda nafsi. Umeamka mfukoni una hela, lakini huli, hunywi, sawa sawa. Mkeo nyumbani ni anakuwa ni maharimu wako, sawa sawa. Unamtizama tu hivi, unabaki kwa wewe ni mpenzi mtazamaji, naangalia mpaka usiku, lakini mchana mzima unakuwa nani? Mpenzi mtazamaji, kama huyo anautizama huko katika ZBC tu. Ile yote Mwenyezi Mungu anakutia wewe ushindi wa nafsi yako. Sasa kuna maisha baada ya Ramadhani. Tizama katikati ya aya za msitu, aljamaa dol kufar kulu, hao mabwana wamehifadhi Qur'ani. Katikati ya aya zinazoelezea saumu, Mwenyezi Mungu anakengeuka kidogo, anasema wala taakulu amwalakum bainakum bil batili watudlu biha ila alhukam. Katikati ya aya za msizile mali zenu kwa njia ya batili, msizile mali zenu. Kwa nini aya zinaelezea saumu alafu inakuja aya za kutokula mali kwa njia ya batili? Unajua maana yake ni kwamba wewe uliweza kuacha mali zako za halali, itakuwa ni vichekesho na ni ajabu kubwa na wazimu kwenda kula vya batili. Uliweza kuacha kula vya halali, alafu leo unakula vya batili. Uliweza kuacha uongo, leo unautumia. Kwani nyie mko wangapi? Wawili, watatu? Si wewe tu. Ramadhani ni mwezi wa ushindi. Tunachotakiwa sisi maisha yetu baada ya Ramadhani tuonekane sisi tumetoka nje, tumetoka katika mwezi wa mapinduzi, mwezi wa ushindi. Shetani hatotuweza tena kwa sababu tuliweza kushinda nafsi zetu tunazotembea nazo wakati wote. Mwanadamu aonekane nje ya Ramadhani zaidi ya vile alikuwa anaonekana ndani ya Ramadhani. Maal asafi shadid, namna tulivyo sisi tunavyoonekana ndani ya Ramadhani, ikishaisha tu Ramadhani. Mwaka jana Magomeni kule natoka kuswalisha msikiti wa Kichangani siku ya Idi, nazunguka mtaa wa nyuma tu, nimemkuta mtu kavaa kanzu haina kofia, anaimba, anawaimbia watoto, nivue sivue, yuko chaka tu, nivue si, watoto wamevua vua, anatoka kufunga na kisha swali Idi huyo. Sawa sawa na huyo Mwarabu aliokutwa baa akisema Ramadhanu walla Ramadhanu walla atiha ya saki mushtaqatun hannat ila mushtaq. Sasa Ramadhani ishakwenda, hairudi, mtilie. Anamwambia yuko baa, mtilie, sio mimi, hii pombe yenyewe imenimisi, sio mimi, pombe yenyewe.
Allahu Akbar.
Jamaa, tusiwe kama watu tunaoyafanya mambo tusiojua mambo. Tumeletewa Ramadhani kwa definition iliyokupa. Mwenyezi Mungu anatupenda sana, anatutaka tuingie peponi, na nimeonyesha vitu vingi vinavyopatikana ndani ya Ramadhani ili viweze kuyarenew maisha yetu nje ya Ramadhani. Tusiwe waongo kama tulivyoishi ndani ya Ramadhani, ukweli mtupu. Tusiwe na hasira isiyokuwa na maana yote kama tulivyoishi ndani ya Ramadhani. Mtu akikugusa unamwambia nimeswali, basi na nje ya Ramadhani vile vile. Sawa sawa, tusile mali zetu kwa njia ya batili, ili mradi tuishi nje ya Ramadhani. Mtu akituona tu atujue hawa wamefunga na sasa wanatumia faida walioipata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndio maana baadhi ya wanachuoni wanasema kuna siyam na kuna saum. Iliyotajwa pale, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum, haikusema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum sawma, sema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam. Kwa hiyo ile ni siyam au ni saum? Siyam. Saum ni muda mfupi tu, leo au masaa. Na ukichukua neno kwa neno kwa lugha ya Kiarabu, saum ni kujifunga kutosema, ila aliyosema Mama Maryam, inni nadhartu
Lirrahman.
falan ukallima al-yawma insiya. Basi kwamba mimi leo nimefunga, maana yake sitosema na mtu. Saumu ni kutosema, siyamu ni kutosema na kutotenda mabaya, na ni muda mrefu. Kwa hiyo tunatakiwa sisi hii iliyotupata ndani ya mwezi wa Ramadhani itufikishe mpaka Ramadhani nyingine. Ndio pale unaweza kusikia maneno yakakutatiza. Maswahaba wenzetu walikuwa wakiipokea Ramadhani miezi 6 na wakiiaga miezi 6. Maana yake nini? Yaani nje ya Ramadhani, maana yake wako ndani ya Ramadhani kwa miezi 6 na kwa miezi 6 tena. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tuishi nje ya Ramadhani kwa namna nzuri zaidi kuliko tulivyokuwa tukiishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu akubali yote tuliyofanya katika mwezi wa Ramadhani, na yale zile bungwao zetu ndogo ndogo Mwenyezi Mungu aje kuziondosha kwa baraka yake na baraka ya masiku haya. Wama alaina ila albalagul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna swali lolote? Kuna swali liko hapa? Swali tu shekhe limeletwa, alikuwa mtu anauliza, mtu ambaye hajafunga Ramadhani kwa maksudi, lakini mtu huyu akawa anasoma Qur'ani hii, thawabu zake anapata sawa na mtu ambaye amefunga, anasoma ndani ya mwezi wa Ramadhani, ikisha anakuja kuswali tarawih, lakini hajafunga. Yani zile thawabu za tarawih zinaweza zikamfikia akawa sawa na wale waliofunga.
Yani mtu hakufunga.
Hajafunga amdan, kwa dharau tu, lakini anasoma Qur'an, zile khairi zilizokuwa nyingi za watu ambao wanaofunga kwa nani Ramadhani. Je, na yeye ambaye hafungi Ramadhani kwa makusudi anapata sawa na wale waliofunga ile Qur'ani akiisoma na anakuja kuswali tarawih? Na bora swali lingine niliunganishe ili limalizike. Shekhe ana udhuru sasa, huyu shekhe ana udhuru shar'i, yani pengine mgonjwa, lakini ndio imamu, hawana imamu mwingine, ndio anawaswalisha sala zote zile. Je, anapata thawabu na yeye na vile vile ndio anawaswalisha tarawih? Swali limetoka Kibaha hili, Sheikh Hamisi Mtumba, kazi kwako, unatutazama.
Maswali mazuri mafupi yenye majibu marefu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutajitahidi ni yafupishe. Mtu hakufunga lakini anaswali tarawih na anasoma Qur'an na anafanya mengi ndani ya yanayofanyika wanaoyafanya watu. Sheikh Abbas, nikwambie kitu, wala usipate tabu yakikujia maswali kama haya, rudi kwenye Qur'an tu. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna Rabbaka awha laha, anzia hapo, yauma idhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum. Shuf hapa, siku ya Kiyama ni siku watu watatoka makaburini kwenda kuonyeshwa matendo yao. Sawa sawa, unaenda kuonyeshwa matendo yao. Sasa kule unapoonyeshwa, faman ya'mal mithqala dharra khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Unakwenda kuonyeshwa chochote utakachokifanya, unaenda kuonyeshwa, kikiwa kidogo, kikiwa kikubwa, upande wa kheri, upande wa shari. Huyu si afungi, ana makosa ya kutofunga, lakini anaswali, ana thawabu za kuswali. Tumeelewana vizuri? Na ndio maana kule kuna mizani, tutapimwa, tutahesabiwa. Wewe mahesabu, aha, huyu kaa kushoto, kaa huku. Kwa hiyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana hadithi mbili zinazokaliana kinyume, la tahkiranna min almarufi shay'a, kule akisema ittaqi nara walau bishiki tamr, usidharau kitu sawa sawa, katika chema, lakini pia uogope moto japokuwa kwa ubale wa tende. Kwa hiyo kuna masala sasa yanakuja, kule kitendo cha kuacha yeye kufunga kwa makusudi, hilo swali lingine. Wewe umeulizia thawabu, thawabu anapata na hapo hapo anapata dhambi, na kule ataenda kupimiwa. Haya, shekhe ana dharura, hafungi kwa dharura, lakini anawaswalisha watu, anapata thawabu? Jawabu ndio hilo hilo, anapata thawabu. Wallahu aalam.
Mashaallah. Ndugu zetu kutoka South Africa, maswali yenu inshallah, na Sheikh Walidi ni miongoni mwa masheikh zenu sana, mnakutembeleeni hapo. Leo nilipokea simu kwamba ndugu zetu wa South Africa karibuni mikoa yote wanatazama ZBC2 na kulifuatilia Busati, mikoa yote ya South Africa. Waislamu walioko South Africa na vitongoji vyao vyote wameitana shura, baadhi ya viongozi, na kuhakikisha kwamba Busati la Mtwara likitazamwa kama ni darasa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tunashukuru kwa kutufuatilia na maswali yenu hayo tunayo, muda ukituruhusu inshallah tutayauliza, kwa sababu hatukupuuzeni, ni miongoni mwa watu ambao mnatufuatilia sana. Swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Salum Kadunge. Shekhe, swali langu linajikita katika swala ya Idi. Kabla ya swala ya Idi, tukiwa tunaswalia msikitini, aidha kuna aina ya watu wawili, watasali sunna tahiyatul masjid na wengine watasali sunna ya kablia kabla ya swala ya Idi. Sasa hii sijui iko sahihi katika swalatul Idi kuswali sunna ya kabla ya Idi, na wengine huwa tunaswalia musalla kwenye viwanja kwenye nini, lakini pale musalla utawakuta watu wanasimama kwanza wanaswali rakaa mbili kabla ya Idi. Sasa sijui hii ni sunna gani au imesuniwa wapi?
Mimi binafsi sijakuelewa, na mimi napenda kumuelewa mtu vizuri ili nimjibu.
Ngoja nimtengenezee swali.
Haya, inshallah.
Anasema hivi, kaida watu wakishakuwa wameshakaa msikitini kusubiria sala ya Idi, akishaingia tu mtu anasali sunna ya tahiyatul masjidi, kisha asimama tena yule mtu kusali hiyo sunna ambayo kabla swala ya Idi anasali sunna nyingine.
Ndio hivyo uliza. Kwa hiyo unauliza,
Sawa sawa. Hata swali likikorogeka wewe lileta, mimi nitalinyoosha tu.
kwa hiyo unachoulizia
Kwa hiyo baada ya hapo auliza zile sunna mbili zile kabla ya swala ya Idi, je, usahihi wake, je, ziko sawa? Ikisha akasema kuna watu hiyo swala ya Idi wanasali katika msalla, yani katika viwanja maalum, lakini katika hivyo viwanja maalum wamkuta mtu kaweka msala kisha anaswali rakaa mbili. Je, hizo mbili za nini? Sawa, waleta tu kama swali
Sasa hilo swali la pili, hizo mbili za nini? Maadamu mimi na wewe.